Vyanzo sita vya dhambi ya ushoga. Vyanzo sita vya dhambi ya ushoga. Biblia imekuwa ikionyesha kwamba nyakati za mwisho dhambi hii itashamiri sana, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Yesu Kristo alisema dhambi hii itashamiri kwa viwango vikubwa. Alisema uchafu wa namna hii utakuwa ni mkubwa sana. Katika Luka sura ya 17, Luka sura ya 17 sasa mstari wa 28, mstari wa 28 mpaka mstari wa 30 na kadhalika. Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Siku za Lutu ni siku za Sodoma na Gomora. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adamu. Hapa niendelee kidogo. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa na kadhalika. Aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Tunapozungumza habari za Lutu, tunazungumza katika kipindi cha Sodoma na Gomora, ambacho ni kipindi watu walikuwa wanafanya ulawiti kwa viwango tangu mtu mzima mpaka watoto wadogo. Tangu watu wazima mpaka watoto wadogo. Katika Mwanzo sura ya 19, Mwanzo sura ya 19 mstari wa 4 mpaka mstari wa 24. Mwanzo 19:4 mpaka 24. Hata kabla hawajalala watu wa mji ule, hapa malaika wawili waliotumwa na Mungu kwenda kuangamiza Sodoma wakawa wameingia nyumbani kwa Lutu. Walipokuwa wameingia, wale watu wa mji wakawaona kwamba ni wanaume wameingia katika mji ule, kwa sababu walikuja katika sura ya kibinadamu. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua, manake tupate kuwalawiti. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii niwatolee kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Nini kikatokea? Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu, basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Angalia watu hao walioharibika akili, wanapewa wanawake, hawataki wanawake, wanataka wanaume wenzao. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufungua mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji? Uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka kupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze hata alfajiri. Ni kama leo tunazungumza mambo haya, tunaonekana kama tunacheza tu. Hata alfajiri ndipo malaika akamuhimiza Lutu akisema, ondoka, mtoe mkeo na binti zako wawili waliopo hapo, wasipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu akamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nao umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu ukaribu, ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto. Kiberiti Katika madini, katika kiberiti kuna kiwango kidogo cha madini ya salfa. Kwa hiyo moto ulishuka na madini hayo ya salfa. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na Gomora, juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Yesu Kristo anasema katika siku ambazo anakaribia kurudi, pale ambapo tumetoka kusoma katika Luka sura ya 17, Luka sura ya 17, pale ambapo tumetoka kusoma kwamba siku wakati Yesu Kristo anakaribia kurudi, tabia za Sodoma na Gomora, tabia za nyakati za Lutu zitashamiri nyakati ambapo Yesu anakaribia kurudi. Hizi ndio nyakati ambazo tulizo nazo. Watu wana ushoga, watu wanashabikia mambo ya ushoga katika nchi zilizoendelea, na sasa hata katika nchi zetu ambazo zinaendelea, ushoga umeanza kushika kasi. Nchi za Kiafrika zinapambana kutaka kupenyeza uchafu huo wa kishetani. Lakini swali la kujiuliza, shetani anapataje njia za kupenyeza uchafu huu? Njia gani zinazotumika kupenyeza uchafu huo? Kuna njia zipi zinazopenyeza? Ziko njia kadhaa ambazo Mkristo naomba unifuatilie, naomba uzichunguze ili ulinde watoto wako walio katika hatari ya kuangamia. Njia ya kwanza ambayo shetani anaitumia ni boarding schools. Wako watu mnapenda kuwapeleka watoto wenu wakiwa wadogo, hawana uwezo wa kujisimamia, hawana uwezo wa kujitambua. Mnapeleka shule boarding. Kule wanakutana watoto walioharibika akili, walioharibiwa na wazazi wao wengine, walioharibiwa wengine na wajomba zao, wengine waliopandikizwa mambo ya kishetani kutoka kwenye familia za kishetani. Wanaanza kuwapandikiza mambo ya kishetani watoto wenu, na kama bila mkono wa Mungu unakuta watoto wameharibika. Maana yake boarding schools inaweza kuharibu. Wako watoto wameingia kwenye usagaji wa kike, wako watu wameingia katika ushoga watoto wa kiume. Wengine hawafanyii, wengine wanawafanyia wenzao mpaka wanakuwa hawataki kuoa wanawake, wanaoa wanaume wenzao. Kwa hiyo ushetani wa namna hiyo kuna namna ambavyo unakuwa umepandikizwa na boarding schools. Kama mzazi unapaswa uwe na hekima, unapaswa kuona mbali. Maana yake mtoto mdogo hatakiwi kupelekwa boarding schools. Boarding school hatakiwi kupelekwa, lazima awe anajitambua. Na ushauri ni nini? Hata kama ni mkubwa, ni afadhali umpeleke katika shule ya mchanganyiko wa kike na wa kiume. Ni afadhali mtoto wa kiume huyu upate kesi ya kusema kwamba amempa mimba mtoto wa kike, ni afadhali kuliko kusikia mtoto wako wa kiume amekuwa shoga. Kilio chake kinatisha mwanamke, unajua uchungu wake. Kilio chake kinatisha mwanaume, unajua uchungu wake. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo shetani huitumia. Njia ya pili ni videos, video mbalimbali, picha mbalimbali ambazo vijana wanaita picha za X. Picha yoyote ina tabia ya kuambukiza. Utaona watu wanaangalia mipira ya miguu, utaona mtu anaweza akapiga teke akiwa anaangalia, hayuko uwanjani, hata anaweza kuwa uwanjani yeye achezi, lakini unapoangalia kitu fulani unachokipenda au unapoangalia kitu fulani afu kikakuingia, unakuwa sehemu ya jambo hilo. Kwa ukiondoka pale unakuwa sehemu ya tukio hilo. Ni kama mtu akiangalia picha za kutisha tisha, utashangaa anaondoka akiwa na uoga uoga. Akiangalia picha za furaha anaweza akakaa akacheka mwenyewe. Ndivyo ilivyo. Video za uchafu zinaweza kuwafanya watu wakaambukizwa uchafu huo. Watoto wadogo wa namna hiyo au watu wazima, unakuta mtu alianza vizuri na ndoa yake, hana roho ya ushoga, hana roho ya namna yote, anaangalia picha za ushoga, anaanza kutamani kumlawiti mke wake, anaanza kupata ni either wakati mwingine roho hiyo mtu anapoangalia either atamani kuwafanyia wenzake au atamani kufanyiwa yeye mwenyewe, kwa sababu katika tukio la namna hiyo nyuma yake kunakuwa na mashetani ambayo yanaweza kumsukuma either kutaka kufanya au kutaka kufanyiwa. Njia ya tatu ambayo shetani huitumia kuingiza ushoga katika familia ni ulawiti katika ndoa. Wako watu wameoana kabisa. Watu wanapooana alafu wakaamua kufanya suala la ulawiti katika ndoa, nini hutokea? Kwanza, mashetani huweza kukamata ndoa ile na kuanza kuona tendo lile ni tendo zuri sana na tamu sana, kiwango ambacho wakati mwingine wanaweza wasirudi katika njia aliyoiamrisha Mungu. Na ndivyo inavyotajwa sasa katika Warumi. Ndivyo inavyotajwa katika Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza mstari wa 24. Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka mstari wa 20 na mpaka mstari wa 27. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa ya mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjia na heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda isiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 6:9. Wakorintho wa kwanza 6:9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawaurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji na walawiti. Tunapoingia katika ndoa alafu tukaanza kufanya ulawiti katika ndoa, roho hiyo hukamata ndoa ile na kuwafanya watu watembee katika mnyororo huo, na kuwafanya watu watembee katika ushetani wa namna hiyo. Roho hiyo ikisha kamata, nini kinatokea? Na hapa ndipo nahitaji dunia inapaswa isikilize. The world inapaswa iweze kusikiliza. Roho hiyo inapoingia katika ndoa, madhara ya dhambi hiyo, naomba nisikilizwe, madhara ya dhambi hiyo huwa hayabaki katika ndoa ile peke yake. Madhara ya ulawiti huwa yanatembea katika kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa unapoona mtoto leo amezaliwa na watu wanasema ana tabia za kike, kajifunza wapi? Wanasayansi wanasema atakuwa amezaliwa na homoni za kike. Mimi ninapinga kama mtumishi wa Mungu, nakataa jambo hilo. Hazaliwi na homoni za kike, bali anazaliwa na roho ya ushoga ndani yake iliyopandikizwa aidha na wazazi wake au na wazazi wa wazazi wake au na wazazi wa wazazi wa wazazi wake au na wazazi wa wazazi wa wazazi wa wazazi wake. Kwa hiyo madhara yale yanatokea katika kizazi kingine cha baadaye. Mungu alisema katika Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Hapa inazungumzia katika asili madhara ya uovu. Baba amefanya dhambi, dhambi anapata baba mwenyewe, lakini madhara ya ile dhambi yanaweza kwenda kwa mtoto, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Manake madhara ya dhambi ile, ndio maana unaweza kukuta familia fulani inakuwa na laana fulani. Baba ni mlevi, unashangaa na mtoto wake atakuwa mlevi, mjukuu wake na kadhalika. Unashangaa familia fulani wana uovu wa kuwaua watu. Manake kuna mtu mmoja alianzisha, madhara ya dhambi ile yanakwenda kwenye kizazi na kizazi na kizazi. Unapoona ushoga, kijana amenyanyuka amekuwa ni shoga, wakati mwingine madhara aidha ametendekwa na wazazi wake au na mababu zake na kadhalika na kadhalika. Walifanyiana ulawiti kwa siri, lakini Biblia inasema hakuna lolote lililo la siri ambalo halitafichuliwa. Yesu alisema maneno hayo katika Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 10 mstari Mathayo sura ya 10 mstari wa 27 mpaka mstari wa 28. Mathayo 10:27 mpaka mstari wa 28. Biblia inasema, na niwaambialo ninyi. Hapa nianze mstari wa 26 tu. Basi msiogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Kwa hiyo njia ya tatu ambayo au chanzo cha tatu ambacho shetani ukitumia kupandikiza ushoga katika familia ni wanandoa kufanyiana ulawiti. 4, mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inaharibu kwa kuangalia mitandao ya kijamii, pornographies.